Lakini pia niko na mama yangu hapa, wengi tunafahamu kwa jina la Hidaya Njaidi. Shikamoo mama.
Marhaba, habari za kazi?
Nzuri, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Labda ukipewa dakika mbili tatu uzungumzie tukio la leo ni kwa namna gani ambayo unaweza kuzungumzia.
Tukio la leo ni tukio kubwa sana kwa sababu leo ni uzinduzi wa wasanii mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mengi yamefanyika huko ndani, vipaji vya aina nyingi tofauti vimeonyeshwa. Lakini na sisi pia, au nikisema mimi mwenyekiti, kuna tukio kubwa ambalo tumelifanya leo. Naweza nikasema tumezindua umoja wa wasanii wanawake Tanzania. Tumezindua umoja wa wasanii wanawake Tanzania, kitu ambacho miaka yote hakikuwepo. Lakini tulipopendekezwa tu kwa sisi wa mama tunatakiwa tuwe mama walezi wa kurekebisha tabia wale ambao wanakosea. Mimi nikatoa wazo kuwa naomba nianzishe umoja kabisa wa wanawake ili tuwe wengi, kwa sababu sisi waanzilishi ni wachache, tuko kama 25. Lakini kuna wenzetu, ina maana kuna wenzetu wa mikoani, kuna wenzetu wa Zanzibar na sehemu nyingine. Nataka wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu maadili yanavyoporomoka tunalaumiwa wanawake wote, sio mwanamke mmoja. Kwa hiyo nimeweka nguvu nyingi sana kwenye uongozi. Bahati nzuri wamelipokea, wamelikubali na hatimaye tumeanza hilo zoezi la kuwa sasa tuna umoja wetu sisi wanawake wasanii. Yeah.
Na kusema kweli leo umependeza sana. Ni nani ambaye amewa design?
Ni mimi mwenyewe baada ya kuambiwa tu kama ili tukio limekubalika la kuwa na umoja, mimi nikawaita wenzangu, nikaweka kikao, nikawaambia mimi huwa napenda vitu vizuri. Napenda kuwa number 1 siku zote. Nataka mvae hivi hivi hivi. Wakasema hiki kitapatikana wapi? Nikamwambia mimi najua. Kwa hiyo nikafuatilia kuanzia vilemba vyetu mnavyotuona, mavazi nikawaambia wapi yanapatikana au wafanye nini ili wote tuwe kwenye rangi moja, hata kama mishono tofauti, lakini tuwe kwenye rangi moja ili tupendeze na tupendezeshe. Nikawaambia wakati watu wanapiga makofi, sio lazima wote tupige makofi. Sisi tunaweza tukapepea vitambaa vyeupe kwa sababu tunaashiria amani, tunaashiria kurudisha imani kwa jamii, tunaashiria kurudisha imani kwa wadau ambao wanatusaidia kwenye sanaa na pia kwenye serikali yetu ambayo pia inaongozwa na mwanamama.
Naona wote mmevalia magauni meusi. Ilikuwa tu ni fashion ama kuna kitu ambacho mlikuwa mnakiwakilisha?
Tumewakilisha kwa sababu tumetoka kwenye msiba mkubwa sana wa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi wamama tumeguswa kinamna ya pekee. Kwa hiyo tumeona tusivae nguo zingine, tuvae hizi kwa kuwakilisha hilo kuwa tumetoka kwenye msiba, lakini tumeingia katika kitu kama hichi, bado tuna majonzi. Yani msiba huwa hauishi, Waswahili wanasema. Lakini tumevaa kwa maana hiyo ya kumuenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Ukiwa kama kiongozi unaongoza wa mama, watu wazima, lakini ni watu wazima. Sasa tunataka kufahamu pia utawezaje kuzitatua changamoto ambazo zitakuwa zinatokea, kwa sababu najua kila mtu anakuwa na tabia yake, niseme.
Unajua unapozaliwa mwanamke, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu, anakupa ufahamu, anakupa akili ya ziada, anakupa uwezo wa kufikiria kitu kwa haraka. Mwanamke anapopelekewa tatizo lolote ni rahisi kulitatua kuliko ni mwanaume anapopelekewa tatizo la aina yoyote. Na ndio maana sisi wamama tunaweza tukakabiliana na hali ya aina yoyote. Na ndio maana mama hata anaposhika ujauzito mpaka anajifungua, anapitia hatua nyingi sana. Lakini kuna wengine wamefikia kuzaa watoto mpaka 10 kwa sababu ya ujasiri ambao Mungu ametubariki. Kwa hiyo mimi ni mama, naweza kupambana na changamoto za aina yoyote na kutafuta jinsi ya kuzitatua kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa, viongozi wa taifa na viongozi wa nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu tuko chini ya mwamvuli wa serikali pia. Yeah.
Okay, lakini pia mama tunaona unaigiza, unafanya vizuri. Mimi filamu yako ambayo ya tamthilia, ulishiriki katika tamthilia ya tamthilia gani ilicheza na Wema Sepetu?
Karma.
Ya Karma. Ulikuwa ni mama mmoja hivi ambaye unamtetea sana yule Misa, sijui naweza nikasema hivi, baadaye ukaja ukageuka. Tunataka kufahamu, lakini pia huwa unacheza uhusika tofauti tofauti. Uhusika ambao wewe zaidi unapenda ni uhusika upi?
Mimi ni msanii, kwa hiyo sawa sawa na mwanajeshi achagui pori, watu wanasema. Mimi naweza kucheza husika ya aina yoyote, kwa sababu anachokifanya kizuri msanii anaelekezwa na director. Anachokifanya kizuri msanii anasoma script alafu anaishi nayo. Mimi nasoma script, naishi nayo yale maisha, alafu nafanya vile ninavyoambiwa, fanya hivi, fanya hivi, na vingine naviongeza vya kwangu, kwa sababu nacho hicho kipaji. Kabla sijaingia kwenye kuonekana kwenye TV tayari nilikuwa na kipaji. Kwa hiyo hainisumbui.
Na kwa tamthilia ya Karma umecheza, ni manufaa yapi ambayo ama faida zipi ambazo sasa umezipata kutoka katika tamthilia ya Karma? Ulifanya vizuri na ikapendwa na watu wengi zaidi.
Faida naweza nikasema ziko nyingi. Kwanza kufahamika na kuaminika mbele za watu, Alafu kipato kiasi kwamba ningekuwa sifanyi hizo tamthilia nisingekuwa naingiza kipato hicho ambacho nakipata. Alafu pia inanipa nafasi, naweza nikaingia popote hapa ninavyozungumza. Tulibahatika kwenda bungeni, no, tulienda kwenye Mama Samia alipokuwa anakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tulibahatika kwenda. Lakini mawaziri walinifuata, wakaniambia unacheza kama waziri na sisi huwa tunaangalia, tunaona, tunakupenda. Kwa hiyo inanipa mimi heshima vile vile, kwa sababu nafasi ninazocheza pia ni za kuniheshimisha. Kwa hiyo na faida nyingi sana kiasi kwamba mimi sasa hivi ninavyoongea na nafasi nyingi katika uongozi sehemu nyingi tofauti tofauti. Na mpaka nimeweza kuwa mwenyekiti wa umoja wa wasanii, ina maana ni kwa sababu ya sanaa. Nimeaminika na nimejitunza kwenye sanaa yangu tangu nimeanza na mpaka leo. Na ndicho tunachotaka tukijenge kwa vizazi vijavyo, ama kwa hawa ambao waliharibu tunataka turekebishe na turudishe imani kwa wananchi. Kwa hiyo faida kwenye sanaa ziko nyingi mno. Mimi hata nikipata matatizo leo ni rahisi watu kunijua. Nilipata tatizo la ajali, lakini ningekuwa sio msanii na maana mkono wangu ungekatwa. Walisema hivyo madaktari. Kwa sababu nafahamika na nilikuwa natoa ujumbe mzuri, walihangaika kiasi kwamba mpaka mkono wangu niko nao hata kama ufanye kazi vizuri. Lakini kama ufahamiki pia kusaidika inakuwa ngumu. Sio tu unasema hivyo kwa madaktari, kutokana na mkono jinsi ulivyokuwa umeharibika. Lakini nilikuwa nawalilia nawaambia mimi kazi zangu mnazifahamu, pambaneni kwa gharama yoyote. Kwa hiyo tukiambiwa gharama hii tunajitahidi, tukiambiwa gharama hii tunajitahidi. Lakini na imani walinipigania kwa upande ule kwa sababu pia wananionaga kwenye TV. Naweza nikasema hivyo. Yeah.
Kwenye tamthilia Karma ucheza kama waziri, ni sini zipi ambazo ulikuwa ukiambiwa ucheze ulikuwa unaogopa kusema da aisee, kwa hichi kitengo ambacho ni kwa hili jina ambalo nimevishwa na hizi sini ambazo kuna nacheza, mbona kama italeta shida? Ni zipi ambazo kwa unazihofia sana katika?
Kwanza niliposoma tu script niliongea na producer, nikamwambia mimi pia ni mtu wa serikali, kwa maana ya kuwa mimi kwenye wilaya yangu ya Ubungo ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na hilo jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi lilianzishwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikamwambia mimi ni kiongozi, mnanichezesha vitu kama hivi, alafu vitu vyenyewe ninavyoviona kama sivielewi elewi. Wakaniambia hamna shida, tumeshafanya utafiti na tumeruhusiwa, na kweli walituambia kuwa wameitwa sehemu, wakahojiwa, wakapeleka script yote ikapitiwa, wakaambiwa haya mnaweza mkaendelea. Kwa sababu bila kufanya hivyo ujumbe utafika vipi? Kwa nini sehemu nyingine turuhusiwe kucheza hata kama ni mbaya za kuingia kwenye majeneza? Kwa nini sehemu kama hizi tusiweze kucheza? Yote ni katika kuelimisha jamii, sio kupotosha jamii. Kwa sababu hata viongozi ujue wakiwa nyumbani wana maisha yao binafsi na wana vitu vyao tofauti tofauti ambavyo wanavijua wao na familia zao, kama nilivyokuwa navijua mimi na familia yangu kwenye Karma, lakini ofisini kwangu hawanijui mimi kama na mambo kama yale. Kwa hiyo hayo ni maisha yetu tu ya kawaida ya kila siku.
Wewe ni mama, una mtoto wako ni Patrick. Patrick kashakuwa star. Wengi wakasema labda bwana Madam Hidaya atakuwa ameshaletewa mkwe labda na Patrick.
Mimi hajawahi kunionyesha kwa sababu ya misimamo yangu na jinsi ninavyomfundisha. Kwa sababu hajafikia umri wa kuoa, kwa nini aniletee binti? Akiniletea binti ina maana ni mtoto wa watu. Ningekuwa mimi ningefurahi. Kwa hiyo hata mamake yule binti hawezi kufurahi. Kwa hiyo nimeshamwambia utulie, usome, utakapofikia umri wako utaendelea na maisha yako. Lakini mimi kuniletea mtu si kunionyesha huyu nani nani, kwangu mimi siruhusu vitu kama hivyo. Mimi ni mama mwenye misimamo.
Labda kitu gani ambacho kinafanywa na vijana wengine na hupendi mwanao Patrick afanye, labda hata ukipata nafasi ya kuongea na vijana pia hutopenda wavifanye?
Sipendi mambo ya kuvaa milegezo, kuwakosea watu adabu. Napenda mheshimu kila mtu, napenda ashike ibada. Na kweli anashika ibada kwa maana anafunga hata siku ambazo sio za mwezi wa Ramadhani. Anaamka usiku anaswali. Na muda wa kuswali ukifika ananihimiza tuswali wote, na mimi pia naswali. Yaani hivyo, kwa sababu utakapomweka sana kwenye maadili ya kidini vitu vingine atakuwa anaogopa kufanya, japokuwa umri wake unamruhusu afanye hivyo vitu, na inawezekana atakuwa anavifanya, lakini sio mbele ya macho yangu, kwa sababu siwezi kumkatalia. Mtoto huwezi kumjua wewe zaidi, watu wengine ndio wanamjua zaidi. Yeah.
Na kitu gani labda ambacho aishai kuzungumziwa, watu wakamzungumzia, ukiwa kama mama ukaumia?
Mimi sioni kama vitu vinaniumiza, hasa ninapojua kama sio vya ukweli. Nikishajua hichi kitu sio cha ukweli basi, nikishajua kina ukweli na maana nitakaa naye chini kifamilia. Sisi huwa tunakaa sebleni, wenyewe wananiita mimi Makavu Live. Mimi huwa sicheleweshi. Makavu. Namwambia kabisa kama hapo ulipofanya umetoka nje ya mstari, rudi kwenye mstari. Labda kama ikitokea, haijatokea ya kufikia hivyo, lakini ikitokea nitamwambia. Na huwa namwambia hata wamama wenzangu, hata leo hapa baadhi ya watu nimewaambia, Patrick sio kwangu peke yangu, naombeni mnisaidie kwenye malezi.
Sababu inawezekana wao wakakutana naye sehemu wanafanya kitu kibaya wakaogopa. Lakini kila mtu nimempa ruhusa wanisaidie kulea Patrick. Yeah.
Okay, na ukiwa kama kiongozi wa kikundi hichi, misingi ambayo mmesimamia ni ipi?
Misingi ambayo nimeisimamia ni kurekebisha tabia za watu, kwa sababu zaidi ya kuwa muigizaji, mimi ni MC na pia ni mfundaji, alafu pia ni mama. Kwa hiyo tunataka tusimamie misingi na maadili, tuishi kama Watanzania ambao tuna maadili, tuishi kama Watanzania ambao tunafundwa ama tumefundwa, na sisi tulichokipata tuwape wenzetu, kwa sababu sanaa ni chakula cha ubongo. Sisi wasanii hatuna stress za kupitiliza, lakini watu wanaofanya kazi sehemu nyingine wana stress za kupitiliza kiasi kwamba ukirudi nyumbani wanawasha TV watu waangalie sisi. Kwa hiyo maisha yetu ya wasanii sisi ni mepesi sana. Kwa hiyo hata jinsi ya kurekebishana kwetu, si umeona jumbe ambazo zinatolewa, unaweza ukamrekebisha mtu kwa kutumia ujumbe, sio mpaka mgombane mrushiane maneno. Kwa hiyo najua naliweza, ndio maana nimelivalia njuga. Yeah.
Na swali la mwisho kabisa la ziada, hivi kiungo cha microwave kina umuhimu gani katika mwili wa binadamu?
Microwave na binadamu havihusiani.
Mama, mbona unifanye hivyo? Inahusiana bwana.
Umeniuliza microwave na mwili wa binadamu havihusiani.
Kivipi?
Binadamu ni binadamu, hawezi kuchukuliwa kifaa cha kwenye microwave akatiwa yeye. Haiwezekani.
Na endapo atatiwa?
Haiwezekani.